Naitwa Mesha Kifukuta, jina langu la mziki au la kisanii Mesha Amazing.
Bana, wewe umetajwa kama mshindi, hii umeipokeaje kwako?
Nimepokea vizuri, lakini pia nimeipokea kwa tahadhari kubwa kwamba nimekuwa mshindi, lakini nitafanya nini kingine mbele, kwa hivyo tu.
Labda ukitazama game na wewe umetoka kwenye mashindano, unaiona nafasi yako ikoje?
Na naiona nafasi yangu nzuri. Naiona nafasi yangu nzuri.
Na unajipima unaweza kuvaa viatu vya nani saizi kwenye game?
Hapana, kuvaa viatu vya mtu ni ngumu sana. Ila cha msingi ni kupata nafasi pia mimi.
Unatamani ungepata nafasi kwenye lebo ipi ambazo zina hit Tanzania?
Ningepata nafasi kwenye lebo yoyote ile ambayo inaiti Tanzania, kwa sababu kazi ni kazi. Yani kama unataka kufanya kazi basi fanya kazi popote pale. Lebo zote ziko poa sana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba aina uimbaji wangu haina aina moja. Ina aina nyingi sana. Yes. Yes.
Wewe ni mdhamini.
Aina uimbaji wangu sio ya aina moja. Yani naimba tofauti tofauti. Kwa hiyo lebo yoyote ile ambayo tutafanya nao kazi nitafanya.
Ya wasanii wakubwa sana kutoka lebo kubwa akiwa anakutaja kama anavutiwa sana na uimbaji wako. Nadhani Rayvanny, eh? Uliipokeaje hii na unaweza ukaizungumzaje kwa maneno mazuri mawili?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu wale ni watu wakubwa, wanafanya mziki na mziki wao unaenda mpaka Afrika huko mpaka duniani. Kwa mimi nijisikia faraja kuona kwamba na mimi naweza nikafika zile level zao.
Unavutiwa na mziki wake?
Mimi navutiwa na mziki wake kwa sababu anafanya vizuri na anaweza kuhit. Yes.
Kuna uchawi kweli wakati wa mashindano na haya maneno yamekuwa nje.
Mimi siamini hivyo. Siamini.
Na
Kwa sababu kungekuwa na kila mtu angeroga ili aweze kufanikiwa, lakini siamini. Mtu yoyote ambaye anataka ufanye kitu chochote lazima kwanza umkumbuke Mwenyezi Mungu, pia uombe sana, kwa sababu kama asipokupa afya basi hauwezi kufanya kile kitu. Kwa mfano kama mimi niko nimeumwa sana, lakini nimeomba Mwenyezi Mungu, nikaamini, nimeweza kupona, nikafanya.
Bali na kumwamini Mwenyezi Mungu na kudra zake, nini unadhani kimekupa ushindi usiku wa leo?
Kilichonipa ushindi usiku wa leo ni Watanzania. Yeah.
Kwa nini Watanzania?
Watanzania kwa sababu wamepiga kura sana, wamenipa moyo wengine. Yaani kuna kila mtu alikuwa anatoa oni lake. Kwa hiyo hao wamenifanya niweze kupata ushindi.
Okay. Anyway, tumeona washiriki wengi sana wa Bongo Star Search ikipata nafasi kama hii ya kuonekana, huwa kazi zao haziendi na hawafanyi vizuri. Kitu gani unataka kuhakikishia Watanzania?
Na ni kwamba hawa Watanzania walionifanya niwe mshindi ndio nyie Watanzania ambao naomba pia muendelee kufuatilia kazi zangu pale ambapo nitakuwa naziachia.
Umetoka safari ndefu sana, nataka kufahamu moment ipi ilikuwa ngumu sana kwako tangu mashindano yameanza?
Moment ya jana nimeumwa sana, yani nilikuwa nashindwa hata kuimba. Hiyo ndio ilikuwa ngumu sana.
Pengine unaweza kushare na sisi nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Na nilikuwa naumwa kawaida, malaria tu ya kawaida. Basi.
Kwanza 2019 BSS. Kwanza ushindi huu unamaanisha nini kwako?
Na ushindi huu unamaanisha kuwa Mungu ananipenda sana. Yeah.
Labda una lipi la kuzungumzia, kwa sababu tumeona kulikuwa na competition kubwa na wewe umeibuka kidedea tena katika dakika za mwisho.